Hello, my name is Makena. I work for Edmund Rice Dairies. Edmund Rice Dairies is along Ngong Road in Embulbul, opposite Catholic Church. We are in a school called Edmund Rice Catholic Education Center, and the farm started in 2016 with just two cows, a Friesian and an Ayrshire. From then we've expanded slowly. Right now we have 46 cows, that is 20 mature and 26 calves and heifers. Now the main goal for the farm was sustainability and education. And for that reason, we always ensure that in the education bit of it, students from Edmund Rice Catholic Education Center and other schools, we integrate them at the dairy. I mean, they come and learn what we do at the dairy unit. And the community itself are welcomed anytime to come and learn. We offer trainings, number one for value addition, two feeding and nutrition, animal husbandry, and breeding. Every year we have an expo where we call all farmers and partners to come and just learn about the dairy. Number two, the sustainability bit is, with that reason, we have some programs which learn to help the project to be sustainable. One is the biogas system, where all the dung is channeled to the biodigester. The fuel that we get helps the school in cooking. We have the cafe where we go and check it out, and the dairy units. The profits we hope to get at the farm is to help, number one, the farm to be sustainable and our school, Edmund Rice Catholic Education Center. So karibuni sana Edmund Rice Dairies, come and learn. If you're a beginner, we'll come and we can be your consultants, or you can come and get tips to start a farm. For the ongoing farmers, you can come and get a topic you want to specialize in. So karibuni sana. Yeah, we have social handles, that is Facebook. We are Edmund Rice Dairies, Instagram Edmund Rice Dairies, LinkedIn Edmund Rice Dairies, and on the social pages you'll get our email address, you'll get our phone numbers. So karibuni sana. So by the end of this year, we want to have set up a cold room. That's where our product from the production room, they can be processed, sent to the cold room for the market now. And for that reason, we are hoping to engage more farmers, partner with farmers around, because I know one of the challenges that farmers have is, I have cows, I have milk, where do I take the milk to? So Edmund Rice Dairies is ready to get your milk, add value to it, and send it to the market. So we are putting some few structures, that is the cold room, the lab, to ensure that the products have the best quality. Something else we are trying to extend is to ensure that the communities around Kajiado County are aware of value of purchasing quality products. So this year we'll be training more on quality assurance for the milk. We are also expanding on our outlets. We'll open more outlets in different places, that is Kiserian, Matasia, Rongai. So we are inviting you to come and check it out. And by the time we launch the outlets, you can be part of us.
Kama kawaida kila siku ya Jumatano tunazungumza angalau na mkulima mmoja ili kujua juhudi zake ambazo anaziweka ili kuimarisha kilimo. Na hii leo tuko eneo la Embulbul ndani ya Ngong County ya Kajiado, ambapo tunazungumza na mkulima ambaye biashara yake anahusiana na hawa ng'ombe wa maziwa. Kwa hivyo ataanza kwa jina kisha utueleze labda shughuli hii umeifanya kwa muda wa miaka ngapi? Karibu.
Karibu sana. Kwa majina mimi naitwa Sakari Meroka. Hii kilimo tulianza 2016, tulianza tukiwa na ng'ombe wawili.
From there ninaona Mungu ametuinua. Saa hii tuko na large of animals. Tuko na ng'ombe, saa hii tuko na ng'ombe wote ni ng'ombe 42. Lakini kuna wale ambao tunawakamua saa hii, tunakamua ng'ombe 13. Kuna wale ambao hatukamui ya, wako karibu around ng'ombe 20, around 21. Yeah, around 21.
So ni breeds gani zenye mko nazo hapa za ng'ombe?
Hapa tuko na breed ya aina mbili, tuna Friesian, then we have Ayrshire.
So tuseme kwa kawaida kila ng'ombe anatoa maybe lita ngapi za maziwa?
Yule ng'ombe ambaye mwenye ako ambaye ako the highest, tuko na mwenye anatupatia 25 liters per day. Na wengine kuna wale 18, wengi normally wako 15 mwisho. Lakini hiyo ako the highest is 25 liters per day.
So ni chakula gani huwa mna rely kwake, mnawapatia chakula gani?
Ile chakula ambayo tunawapatia kuna silage, alafu kuna hay, alafu na kuna dairy meal. But dairy meal sisi wenyewe hatununui kule kwa maduka, huwa tunajitengenezea, tunajiformulatia. Kwa sababu ukienda kununua, unajua vile wameformulate, unajua wale ni biashara wanafanya. Sasa tulikuja tulikuwa tuna mara nyingi tulikuwa tunanunua chakula kutoka kwa maduka. Tutakuja kupatia ng'ombe, ng'ombe atoe kitu. Tukakuja tukachunguza tukapata zile ingredients wanaweka, ng'ombe ipate madini ya kutosha. Sasa tukasema ni vizuri sisi tununue hizo ingredients tunajimikisia. Kuanzia tuanze kujimikisia tunaona kuna productive. Yeah.
So ikifika time ya mating maybe mnatumia ndume ama mnafanya artificial insemination?
Hapana, tunafanya nini, tunanunua semen tunawekewa na daktari.
So huwa mnajuaje ng'ombe amefika time ya kufanyiwa hiyo insemination?
Normally tuseme kama wale ambao tumelea, ng'ombe akifika kuanzia 12 months, 13, huwa anaitisha mbegu na tunampatia.
Okay, so
Wakati umemlea vizuri, kama hiyo ng'ombe alipata maziwa ya kutosha, hiyo ndama akakula vizuri kwa wakati ambao unaofaa vizuri, ikifika kitu around 13 months, 13 to 14 ameitisha mbegu.
So tuseme hiyo breed unaweza weka different breed kwa breed ingine tofauti, ama lazima tu ikuwe kama ni Friesian unaweka ndani Friesian?
Mara nyingi sasa sisi huwa tuna kama ni Friesian huwa tunapatianga Friesian. Kama ni Ayrshire tunaipatia Ayrshire. Lakini hivi karibuni tumekuja kuona tunataka kukuwa na breed tofauti. Kama hiyo Ayrshire kuna kama yule tumempatia Jersey.
Mgani huyo?
Huyo huyo. Amepewa Jersey. Tuone kama tutapata hiyo mbeu ya Jersey. Lakini nyingi most of the time tunatumia kama ni Friesian tunaweka mbegu ya Friesian.
Okay, labda mpiga picha unaweza songa na sisi tuone huyu mwenye anawekewa hiyo mbegu ya Friesian.
Sasa naona kama huyu huyo ni Friesian pure.
So huyu mwenye amelala mmemwekea Friesian.
Huyo tumeweka Friesian ya.
Okay.
Ya.
Na sasa naona karibu kila ng'ombe ameweza kupewa jina.
Kila ng'ombe hapa, kila ng'ombe akona jina yake. Huwa tunawapatia majina hivyo kwa sababu ndio hata wakati unapofanya recording inakuwa ni rahisi. Hata kujua ng'ombe fulani amepewa mbegu, ng'ombe fulani anatupatia kiasi ya maziwa kiasi fulani. Ndio maana sasa majina ni muhimu sana.
Sasa huyu venye ako hivi ako na ujauzito wa miezi ngapi?
Sasa kama huyu ako na 2 months.
Okay.
Lakini bado tunamkamua.
So wanakamuliwa kwa muda gani ndio mwachishe?
Huwa tunamkamua, tuseme kama huwa tunamwachia sasa, tuseme kwa mfano kama sasa hii amepewa mbegu, tunamwachia tukibakiza 2 months ndio sasa, ndio tunamwachia kitu kama 2 months Ndiye ana kazi ng'ombe
And maybe hiyo period kama ako mimba na anaelekea kuzaa, kuna chakula huwa mnabadilisha ama inabaki tu ile?
Ya, chakula Tunabadilisha. Kwanza wakati tunamwachisha, tuseme kwa mfano, tunamdry kwanza. Tunamdry ndipo amalize maziwa. Lazima tumdry kwanza, tumkauze kabisa. Ndio tuachane na yeye wakati tunamwachia miezi kama 2 ndio azae. Lazima tunafanya, kuna chakula tunapata sasa huwa wakati tuseme kwa mfano kama wakati ako karibu kuzaa, huwa tunampatia chakula ya kumfanya nini, ya kumstimu. Lazima tumstimu kabisa, ndio sasa wakati ataenda kuzaa huwa awe amekula vizuri, amepata chakula lisho bora, hata kuzaa haitakuwa kazi ngumu kwake. Hata unapata saa ile anazaa ako na nguvu. Sio kama unajua na ng'ombe kama hizi zero grazing ng'ombe mara nyingi zinalemewa. Kama hujamulisha vizuri, kumaanisha kwamba wakati anazaa anaweza kukuletea shida. Unaweza pata hata akizaa anaweza lala akose kuamka. Unapata calcium iko chini, unaona? Lakini wakati ambapo kama umeona imebakisha kama 3 months sasa, lazima unamstimu vizuri, unampatia dairy meal ya kutosha. Chumvi anapata ya kutosha. Sasa wakati anazaa unakuja unapata hiyo ng'ombe ako sawa, hata maziwa ako nayo ya kutosha.
Na maybe ng'ombe anaweza kuwa kama binadamu, inaweza fika ile situation yenye maybe inafika time ya kuzaa, unapata hatumii njia ya kawaida, labda anaweza hitaji kufanyiwa upasuaji, kitu kama hiyo.
Hasa kama hizi ng'ombe zetu kulingana na experience zetu, tangu tuanze hii project hakuna ng'ombe ambaye imewahi tuletea shida ya kutozaa. Ng'ombe zetu wanazaa vizuri. Ng'ombe kuzaa vizuri, unajua sasa shida ile itategemea vile ulikuwa unamlisha. Kama ulikuwa unamlisha vibaya, anaweza kuwa na hiyo shida, anaweza lemewa akatae kuzaa vizuri. Lakini kama alipata energy, protein iko sawa, energy iko sawa, hiyo ng'ombe anazaa vizuri. Hakuna ng'ombe ambayo imewahi tuletea shida ya kwamba imeshindwa kudeliver vizuri.
Okay, so hawa ng'ombe maybe huwa mnajuaje size ya ule ndama mwenye anaekewa? Mnajuaje ng'ombe anaweza beba ndama kiasi fulani?
Ukiangalia hizi ng'ombe, kila ng'ombe ina nini, post yake ya mwili. Unaona kama hiyo ni ng'ombe mkubwa. Sasa ukiona ng'ombe kama huyo, mwili yake ni kubwa. Huyo sasa hata tukimpatia ile dume, mara nyingi sisi tukitaka, sisi daktari akikuja hapa kupeana mbegu, sio yeye anatuambia ati, unajua wakulima wengi kuna mahali wanakosea. Ng'ombe akitaka mbegu anaenda anaita daktari, anasema ng'ombe yangu inataka mbegu. Sasa daktari yeye huwezi jua amemletea mbegu aina gani. Sisi wenyewe ndio tunafanya search, tunajua ile ndume, tunaangalia ndume mzuri, ile ndume ambaye anafaa, ukiangalia unaona hii ndume fulani nikumpatia ng'ombe yule fulani, naona ataweza fit vizuri. Kwa sababu utaona hiyo ndume vile yako, historia yake unaijua. Unajua hiyo ng'ombe mwili yake. Sasa kwa hivyo unamchagulia nini? Semen ambayo ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa na maybe wakishajifungua hivyo hao ndama, mnawatoa hiyo time ama mnawaachia wakae kidogo na mama zao?
Sisi wakati ng'ombe amezaa hivi, hata saa zingine hawezi jua kama amezaa, tunamnyang'anya huyo mtoto, tunaenda tunamweka kuna nyumba zao tumetengeneza pale. Sasa hata hiyo ng'ombe hata hatungojei ati ya mama yake amuone, akizaa saa hivi tunamnyang'anya. Tunaenda tunamuweka huko. Alafu kitu kama around 1 hour hivi tunakamua mama yake, alafu ndama tunaanza kumlisha, kumnywesha maziwa.
Na labda kuna mkulima anakutazama, kuna wale ambao huwa wanaamini ng'ombe akijifungua ni lazima huyo ndama apate ile maziwa ya kwanza ili akaweze
Hiyo ni lazima. Unajua ng'ombe usipompatia ile maziwa ya kwanza, ile colostrum ya kwanza, hiyo ndama hatakuja kuwa na afya mzuri. Unaona, inatakikana wakati amezaa after 2 hours, hiyo ndama awe amepata hiyo maziwa ya colostrum dakika hiyo. Akishapata hiyo colostrum dakika hiyo, unapata hiyo ndama hata wakati ana grow, ana grow vizuri akiwa na health.
Okay, saa akisha kunywa hiyo ya kwanza, huwa mnajuaje sasa quality ya maziwa imefika ile level yenye mnaweza anza kuchukua mki process maybe kutengeneza ama kuuza masoko ya nje?
Oh, tunafanya hivi, ng'ombe ikisaa nini, tukimaliza kama wiki 2, hiyo maziwa yote hiyo wiki Ya kwanza, ya pili, hiyo ni ndama wanakunywa. Lakini sasa ikimaliza wiki 2 zikisaisha hiyo maziwa sasa tunaanza kuitumia. Tunaona maziwa imekuwa sawa, inaweza tumika.
Na mtazamaji, bila shaka natumai umeelimika zaidi kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe hawa wa maziwa, ambapo wameelezea mengi zaidi kuhusiana na je, ni vipi ambavyo unaweza watunza ng'ombe hawa ili ukaweze kupata mazao yaliyo bora. Tutaweza kutazama kipindi kingine tuona kwamba je, ng'ombe hawa baada ya kuzaliwa wanawekwa vipi ili kuhakikisha kwamba ndama waliozaliwa wanakuwa pia ng'ombe bora, na mkulima mwingine pia anaweza chukua akajivunia kuwa na ng'ombe wa maziwa.